Kitendo cha mwamuzi Abel William wa Arusha jana kumuonyesha kadi mbili ya njano na nyekundu kwa pamoja kipa wa Fountain Gate John Noble katika mechi ya Ligi Kuu Bara iliyomalizika kwa sare ya 1-1 dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa Februari 6, 2025 kimeizua mjadala mikali katika mitandao ya kijamii kama ni tukio sahihi ama alikosea. Mwamuzi Abel alionekana akikimbia kwa kasi kumfuata kipa huyo huku akiwa ameinua juu mikono yake yote miwili, kila mmoja ukiwa na kadi, wakati alipoenda kumwadhibu mlinda mlango huyo kwa makosa mfululizo ya kupoteza muda katika mechi hiyo ambayo ililazimika kuchezwa kwa dakika 90 na 14 za nyongeza. Hata hivyo, Abel sio mwamuzi wa kwanza kuinua juu kadi zote mbili kwa pamoja wakati wa mechi. Haya hapa matukio ya waamuzi kutoa kadi zilizozua utata duniani. Tukio la kwanza,
That'll be a yellow card.
moja njano mwingine nyekundu. Lazio ilipoteza dhidi ya AC Milan katika mechi ya Ligi Kuu ya Italia Serie A iliyochezwa Machi mosi 2024 huku wachezaji wake watatu wakitolewa kwa kadi nyekundu. Luca Pellegrini alikuwa wa kwanza kutolewa nje baada ya kumfanyia rafu Christian Pulisic, jambo lililomfanya aonyeshwe kadi ya pili ya njano. Noah Okafor alifunga bao la ushindi kwa AC Milan katika dakika ya 88 kwa shuti kali kutoka yadi 16 baada ya kipa Ivan Provedel kufanya makosa mawili katika kuokoa. Katika muda wa nyongeza, Lazio walipoteza wachezaji wawili zaidi kwa kadi nyekundu za moja kwa moja. Adam Marusic alitolewa kwa kumbwatukia mwamuzi huku Matteo Guendouzi akitolewa nje baada ya kumsukuma Pulisic chini kwa hasira kufuatia kufanyiwa rafu na mshambuliaji huyo wa zamani wa Chelsea. Star wa zamani wa Arsenal, Guendouzi kwanza alichezewa faulo na Pulisic. Kwa hasira, Guendouzi akamvuta na kumbwaga chini Marekani huyo. Kwa kuonyeshana ubabe huo, mwamuzi alitoa kadi nyekundu kwa Guendouzi aliyoishika katika mkono wake wa kushoto huku mkono wa kulia akishika ya njano aliyomuonyesha Pulisic wakati huo. Lazio walimaliza mechi wakiwa na wachezaji wanane tu uwanjani. Mechi hiyo ilikuwa na mvutano mkubwa huku wachezaji sita wa AC Milan wakipewa kadi za njano na wachezaji wengine watatu wa Lazio pia wakiwa na onyo. Tukio la pili, kadi zote mbili mkono mmoja.
Fabregas.
Robin van Persie alilimwa moja ya kadi nyekundu za utata zaidi katika historia ya soka wakati Arsenal alipocheza dhidi ya Barcelona katika ligi ya mabingwa mnamo Machi 8, 2011. Arsenal ilikuwa na uongozi wa mabao 2-1 baada ya kushinda mchezo wa kwanza kwenye uwanja wa Emirates, lakini hali ilibadilika katika mechi ya marudiano kwenye uwanja wa Camp Nou mjini Barcelona. Lionel Messi aliitanguliza Barcelona kwa bao 1-0 muda mfupi kabla ya mapumziko kwa bao maridadi. Arsenal walirudi mchezoni baada ya Sergio Busquets kujifunga na kuwapa Gunners faida ya mabao 3-2 kwa jumla. Hata hivyo, dakika chache baadaye tukio tata lilitokea. Robin van Persie alijikuta anaelekea kumkabili kipa Victor Valdes wa Barcelona, lakini alipiga shuti nje kwa mguu wake dhaifu. Mwamuzi Massimo Busacca alimshangaza mshambuliaji huyo wa Uholanzi kwa kumlima kadi ya pili ya njano na kumtoa nje kwa kadi nyekundu. Mjadala mwingine ulikuwa ni vile mwamuzi alivyoshika kadi zote mbili katika mkono mmoja, nyekundu ikiwa juu na ya njano ikiwa katika vidole vilivyovunjika vya mkono huo huo. Mwamuzi alimwadhibu Van Persie kwa kupiga shuti ile hali filimbi ilishapulizwa, lakini Van Persie alidai kuwa hakuhusika kusikia filimbi hiyo kutokana na kelele za mashabiki takriban 95,000 waliokuwa uwanjani. Licha ya malalamiko yake, Van Persie alitolewa nje, jambo lililobadilisha kabisa mwelekeo wa mechi na kuwa moja ya maamuzi yenye utata zaidi katika historia ya ligi ya mabingwa Ulaya. Arsenal alikufa kwa bao 3-1. Tukio la tatu ni kadi tatu kwa mchezaji mmoja katika mechi kati ya Croatia na Australia kwenye kombe la dunia la mwaka 2006 ambapo mwamuzi Graham Poll alimwonyesha mchezaji wa Croatia Josip Simunic kadi ya njano mara tatu kabla ya kumtoa nje kwa kadi nyekundu. Kwa kawaida mchezaji anapaswa kutolewa nje baada ya kadi mbili za njano. Picha zima lilikuwa hivi. Awali Simunic alionyeshwa kadi ya njano na mwamuzi Graham Poll katika dakika ya 61 kwa kumfanyia rafu Harry Kewell. Katika dakika ya 90 Poll tena alimwonyesha Simunic kadi ya njano kwa rafu nyingine, lakini hakufuata utaratibu wa kutoa kadi nyekundu ambayo ilikuwa ni ya lazima baada ya kadi ya pili ya njano, akionekana kwamba alisahau. Katika dakika ya 90 na ya nyongeza ile ya tatu, baada ya Poll kupuliza filimbi ya mwisho, Simunic alimfuata mwamuzi kwa hasira na kumsukuma Poll, kisha akampatia Simunic kadi ya tatu ya njano na mara moja akamwonyesha kadi nyekundu. Tukio hili lilimgharimu Poll kwani hakuruhusiwa tena kuchezesha mechi za kimataifa baada ya kombe hilo. Katika tukio la nne, njano mbili, tukio moja, kadi nyekundu ya kushangaza ilionyeshwa kwa kiungo wa Chris Baird katika mechi ya kuwania kufuzu kwa fainali ya mataifa ya Ulaya yani Euro kati ya Ireland Kaskazini dhidi ya Hungary, baada ya nyota huyo kufanya makosa mawili yanayostahili kadi za njano ndani ya sekunde 7 katika dakika ya 81. Katika mechi hiyo iliyochezwa Septemba 7, 2015, kiungo huyo wa Ireland ya Kaskazini na Derby County ilionyeshwa kadi mbili za njano na mwamuzi wa Kituruki Cüneyt Çakır kwa makosa mawili yaliyofuatana, ingawa mchezo haukusimama baada ya tukio la kwanza. Akiwa mbele ya mwamuzi, Baird alimchapa kiatu mchezaji wa Hungary, lakini kwa kuwa mpira ulikuwa bado katika umiliki wa Hungary, refa akaamuru advantage pale Hungary walipokuwa wakifanya shambulizi la counter, lakini Baird akaja mbio na kumchapa tena kiatu mchezaji wa upinzani kuzuia shambulizi hilo. Hapo ndipo refa Çakır alipomwonyesha kadi ya kwanza ya njano, kisha akamwonyesha ya pili ya njano na kisha akammalizia na nyekundu, huku akimfafanulia kwa ishara ya vidole vinavyotafsirika kama ulicheza faulo ya njano pale, kisha umecheza faulo nyingine ya njano hapa, hivyo unakula umeme huo. Baada ya kumalizika kwa mechi hiyo ya kufuzu fainali za Euro iliyochezwa kwenye uwanja wa Windsor Park, kocha wa Ireland Kaskazini Michael O'Neill alisema uamuzi haukuwa sahihi kwa sababu kama Baird angejua kwamba alikuwa tayari amepewa kadi ya njano kwa rafu ya kwanza, basi asingefanya kosa la pili. Nanukuu, "Sijawahi kuona mchezaji akipewa kadi mbili kwa tukio moja. Hii ni mpya kwangu," alisema O'Neill. "Nilimwambia mwamuzi sikubaliani na hili. Chris asingefanya rafu ya pili kama angejua tayari ameonywa na tukio la kwanza. Kwa hiyo ni hali ya kushangaza kuona jambo hilo na sijawahi kulishuhudia." Mwisho wa kunukuu, alisema O'Neill. Wakati huo tukio la tano, Hamburger SV dhidi ya Fortuna Dusseldorf. Bundesliga ya pili. Katika mechi ya Hamburger SV dhidi ya Fortuna Dusseldorf iliyochezwa Septemba 29, 2023 kwenye uwanja wa Volksparkstadion huko Hamburg, mchezaji Matthias Zimmermann wa Fortuna Dusseldorf alionyeshwa kadi ya pili ya njano kisha kadi nyekundu na mwamuzi Felix Zwayer. Tukio lililozua gumzo ni namna mwamuzi alivyozishika kadi zote mbili katika mikono yake. Msikie refa mstaafu, refa wa zamani Osmani Kazi ametoa ufafanuzi kuhusu kitendo cha mwamuzi Abel William kuinua juu kadi mbili kwa wakati mmoja katika mchezo wa jana wa Ligi Kuu Bara ambao uling'oa Simba kileleni kwa msimamo, akisema ni tukio ambalo halina makosa yoyote. Namnukuu, "Hamna shida yoyote kufanya vile," alisema Kazi na kuongeza, lakini inakuwa vizuri mwamuzi akitanguliza kadi ya pili ya njano na kisha kutoa nyekundu. Mwisho wa kunukuu, amesema Osman Kazi ambaye ni mwamuzi mwenye uzoefu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na taarifa mbalimbali.